Naam. Leo bwana ni tarehe hiyo hapo kama unavyoona, tarehe hiyo na muda ni huo. Nilikuwa nimelala baada ya kushtuka kwenye CCTV camera, naona kama kuna asili ya mchawi anacheza katika nyumba yangu kama unavyoona, mie Maalim Ibrahim Mkenya. Sasa hapa ngoja niamshe vijana wangu halafu nione. Saleh, hebu angalieni nyani, mtoke mlango hivi wa nyuma kule, kuna kama mtu kanaswa kule nje. Lakini msimshike wala nini, kwa nje kule. Uamshe na hao wengine. Subhanallah. Watu tunalala, watu wako wanafanya mambo yao hapo, sijui ataka aingie ndani, sijui kwa anafanyeje. Hii ni CCTV camera. Hii ni CCTV camera. Naweza nika naona wameshafika. Wamemkimbia kama unavyoona ni CCTV camera hii, unaona huyu yuko kwenye kamera hiyo kama unavyomuona, ambayo ni kamera hii hapa kama unavyoona hii. Naona vijana wameenda alafu wamekimbia. Naam. Sasa msimshike, ngoja kwanza nije. Ngoja niwaletee dawa mumzindue afu mumlete uani. Subhanallah. Haya, wewe nataka kujua mtihani wako. Hebu sogea hapo hapo.
Mimi naogopa.
Hivi vitu mnaambiwaga hivi vitu waga vipo. Tunataka kujua wewe umefikaje hapa na kwa nini umefika. Tumekuona kule nje kwenye kamera baada ya kukuvuta hapa, kwa nini umefika ile eneo na ukashindwa kutoka?
Mimi nilikuwa na wenzangu tumekuja hapa kwa nia kumchukua mwanaule akalime, kwa hiyo ndio imekuwa ngumu.
Ndio. Mlikuja kumchukua mkamlimishe. Kwa hiyo nyinyi waga mna tabia za kuchukua watu kwenda kuwalimisha. Subhanallah. Na mnajua kama siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atawadhibu, amekataa maswala ya wachawi.
Najua ndio.
Mnajua. Na wewe uchawi umerithishwa au ni wa kununua?
Huyu nimeonyeshwa na babu yangu.
Ulithishwa na babu yako. Na mlikuwa mmekuja wangapi?
Tumekuja wanne, wenzangu wamekimbia.
Wenzako wamekimbia. Sawa, sasa mimi nitaka naweza nikakuachia, sitokuweka hadi asubuhi, ila nataka niweze kujua siri tu.
Ndio.
Ni kweli nyie waga mnakula nyama za watu?
Nyama huwa tunakula Tunakula nyama.
Nyama waga mnakula. Subhanallah. Na mnatumia njia gani kuweza kuwadhuru watu, kama kuwapiga majini, kuwatupia uchawi, waga mnatumia njia gani?
Sisi tuna mizimu yetu pale.
Mna mizimu yenu.
Na mizimu sometimes tunachukua msukule, tunatumia kwa njia kwa kamati ya watu.
Ndio.
Nachukua ndo anasema tu tunalimisha. Ukishalima kama hivyo, sometimes wanasumbua ndo tu namna nyama.
Ah, sawa. Sasa mimi nilitaka nijue kitu kingine. Kwa mfano kama ndo tayari sasa mlishafika hivi kwenye nyumba, kama usingekuwa umekamatwa vile, mnapitia wapi kuingia ndani?
Ndio. Tunapitia kwenye pembe na kwenye paa juu.
Ndio. Na kuna watu waga kama hivyo, mkama mnamtoa kwenda kumlimisha, waga hamuingilii kweli hata wake za watu ukija kama wewe wa kiume?
Tunaingilia sometimes, tunaingilia kila watu. Naingilia.
Mtihani. Sasa mimi sasa anko nadhani sasa tukisema tuite watu itakuwa mtihani, na wachawi wana ushirikiano. Unaweza mkamkamata mmoja kama sahihi, alafu akatoa taarifa, kesho akakusanyikana wakawa wengi. Mimi najua na kinga, ila kwa watu wengine mliona kama hivi inaweza ikawa mtihani. Sasa nilichotaka kujua mimi kwamba katika hayo masuala yenu ya uchawi, je, mti ambao unakuwa una nguvu sana ya kuua uchawi unakuwa unapatikana kwenye maeneo gani?
Huo mti unapatikana mfano kuna sehemu ikiwa kuna msitu labda pale unakuwa na mti fulani, unakuwa na magambo magambo mizizi yake ile ndio inakuwa dawa yetu kubwa sana ile. Hii ndio na
Kwa kama ikipatikana hiyo ina uwezo wa kuua sana uchawi, watu mmewaroga roga wa kuwategua na kinga.
ndio.
Haya basi kaa chini kwanza. Kaa chini.
Nikaa chini.
Kaa chini.
Haya.
Kaa chini kwanza mkaniletee ile dawa niweze kwanza kumzingua, alafu ulitoka mbali sana.
Kutoka mbali sana.
Mbali sana.
Nilikuwa nafanya kifaa changu hichi.
Hicho ndio kifaa chako.
Ila ndio kimekataa.
Sasa utarudije huko? Utarudije na kifaa kimekataa?
Nimekataa kukaa juu hapa, nimekataa ndio maana nimekaa
Sasa utarudije? Tukikuzindua ukirudi katika hali ya kawaida utapajua ulipotoka?
Nitatembea tu, ila sema mbali sana.
Utatembea.
Eh.
Haya, sasa basi kaa chini kwanza.
Nikae.
Kaa chini, kuna dawa nije nikuwekee nikuzindue, alafu unipe siri zote vizuri.
Sawa.
Nyie mshazoea kusumbua sana watu nyie.
Mtoto mdogo. Mjomba, niko naona kwenye movie. Kumbe kweli. Simsogelee mjomba.
Siwezi kumsogelea, mimi namuogopa hapa.
Anatisha. Che. Anatetemeka. Sasa yule kijana anatetemeka.
Wasiwasi, naona wasiwasi kama sisi anakuja kwetu usiku.
Ah. Hapo sio anaogopa.
Kaishiwa nguvu huyo.
Kaishiwa nguvu.
Yaani hapa nguvu kaishiwa, nikakamatika vibaya.
Nisaidie.